Hakuna msingi wa itikadi katika Qur'ani na Sunna wa sawa sawa wa kisahihi isipokuwa utapata kundi katika makundi ya watu wa bid'a msingi kama ule wameukataa. Sasa mimi nashindwa uje umpate mtu aseme ikhtilafu za haya makundi, ikhtilafu ndogo ndogo tu, sote tusema la ilaha illallah. Ndio la ilaha illallah ndio msingi wa misingi, sote tuitamka la ilaha illallah. Lakini niulize swali mwanzo, katika kuifahamu la ilaha illallah tuko sawa? Ikiwa tuko sawa, mbona kuna watu wengine tuwaona wakipatwa na shida waenda kuomba maiti, waenda kuomba kaburini, waenda muomba nani pale? Sasa jamaa siku hizi wana lugha nyingine, wasema sisi hapa bwana hatuji kuwaomba, na hata mkiona watu waomba pia basi ujue hao hao wanayao. Ndio hao hao tunawazungumzia sisi. Kama wewe haumo basi shukuru, sisi tunawazungumzia hao. Je, hawa hawaitamki la ilaha illallah? Waitamka la ilaha illallah. Lakini hii la ilaha illallah kuna vitu ukifanya viitangua, haitakusaidia. Huwezi kusema la ilaha illallah kisha upande wa pili huku wasema Abubakar ni kafiri na Umar ni kafiri na Aisha ni kafiri. Haiwezekani. Utakuwa Uislamu gani ulionao wakati wa kufurisha watu wa bora kabisa, masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haiwezekani bwana. Huwezi kusema la ilaha illallah huku waingilia ardhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawatukana wake zake na kuwatusi kwa maneno machafu kabisa, kisha sema lakini mimi natamka la ilaha illallah ndugu yako. Haujakuwa ndugu yangu kwa kutamka peke yake, wakati vitendo vyako na uvifanya vyachangua kile unachokitamka. Sasa hiyo ni katika aslul usul. Njoo katika misingi mingine kama hii sasa. Si hapa tumetaja Qaramita na Batinia, hawaamini kamwe kuwa kuna pepo na moto. Usema ile maana yake ni kadha na ile maana yake ni kadha, wala hakuna kitu chaitwa pepo na moto. Sasa hili sisi tukimbia mbali. Juzi tu Ali al-Jum'a ambaye alikuwa ni Sheikh al-Azhar, juzi tu, na iko kwenye YouTube nenda, asema mwanzo hiki kitu chaitwa moto wa Jahannam hakuna, Allah ataondoa tu, watu wote wataenda peponi. Kwa nini hawaadhibu bwana? Naenda uwaumba. Unaona? Na hii itikadi imetoka mbali, imejengewa kwa lakini si hawa makafiri aliyowaumba ni Allah. Kwa ikiwa yeye ndo aliyowaumba, haiwezekani kuwa ameumba kitu yeye hakipendi, lazima atakuwa yuwapenda. Kwa hivyo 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 tasalsul ya itikadi chafu, na ndio itikadi ambayo iwajaribu sana sana kuipenyeza Al Jufri. Leo mimi nimeona maqta Ali al-Jufri yasema mimi nawapenda makafiri, ana uhibbu al-kuffar. Kitu ambacho yeye wachukia ni yale matendo, lakini dhawat, yani wale watu, kwa nini uwachukie? Na ni viumbe ambao wameumbwa na Allah. Na alafu akizungumza ati wa muziki kama ambaye ana huruma, ana huruma. Kuna swali mimi niliuliza aliposema ana uhibbu al-yahud. Sasa ameongeza sasa. Ilikuwa zamani asema ana uhibbu al-yahud, sasa sema ana uhibbu al-kuffar, yani makufaru wote. Sasa kuna maswali nataka niyachomeze tu hivi kidogo, ili wale wafuasi wale wanaoona kuwa hawa mashekhe watukanwa watusaidie bwana, labda ilmu hiyo hatuna. Yafaa kumpenda Ibilisi? Muulizeni Al-Jufri, sisi tunajua haifai, hatuna shaka. Si Ibilisi anaumbwa na Allah, na ile roho ya Ibilisi inaumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, yafaa mtu kusema ana uhibbu Iblis? Yafaa? Ikiwa haifai, kipi kilichofanya yeye akisema ana uhibbu al-kuffar? Kwani Iblisi kafiri? Iblis pia ni kafiri. Aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Kwa tumuuliza bwana mkubwa Al-Jufri, je, yafaa kusema mimi nampenda Ibilisi? Hangoja tushuke kidogo. Firaun, yafaa mtu kusema kuwa mimi nampenda Firaun? Sote tunajua kuwa Firaun ni miongoni mwa hao kufar ambao wewe umetumia jina hilo kusema wawapenda. Wallahi, hebu fikiria wewe, angeishi Al-Jufri zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akawasimamia masahaba kama mimi nampenda Abu Jahal, mimi nampenda Abu Lahab, Ili sijitu lingeitwa jinafiki. Yani huyu angeishi wakati ule akasema mimi nampenda Abu Lahab, nampenda Abu Jahal, nampenda Umayya bin Khalaf, hawa sanadidul kufr, sababu wale kufar. Bali angesimama akasema mimi nawapenda kufaru Quraish, nawapenda mimi wale waliomfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtoa Makka akafanya hijra kwenda Madina, wakataka kumuua yeye, asimame mbele ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano tu, kisha sema mimi nawapenda sana wale, wajua nawapenda wale. Halafu mimi nashangaa hawa ndugu zetu wa huku kwetu husimama kwenye zile hadhara kisha wakasema kuwa ama hawi bwana mtumwa na Mayahudi. Taratibu shekhe, ukitaka kutupa jiwe mwanzo angalia nyumba yako imetengenezwa na glasi. Muna mashekhe wenu wasema wazi ana uhibbu alyahud. Sisi tunajua khubth alyahud. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an, hatudanganyiki hata siku moja. Alhamdulillah. Kuna taasisi imetengezwa na Marekani yaitwa Rand. Sijui asimamia ni Rand mbuki. Lakini hii taasisi ni ya kitambo, ina muda. Malengo yake imetengenezwa kwa ajili ya kuharibu Uislamu. Na hawa jamaa si wajinga. Wameandika watu watumia pesa wafanye research mambo mingi katika Uislamu, haya makundi ya Uislamu, kundi gani ni hatari kwetu, kundi gani ambalo tuweza kuungana nalo tukafanya nao kazi tukasonga mbele pamoja. Kiufupi, yani wao madai yao ni kuwa wataka kupiga vita ule Uislamu ambao wao wauona ni extremist kama wanavyoita, radical kama wanavyoita. Amini usiamini, katika mashekhe waliochukuliwa kuwasaidia Waamerika katika hili, mmoja ni Al-Jufri. Na hili sisemi mimi kumsingizia, wallahi wa billahi wa tallahi, nenda kwenye YouTube, yeye mwenyewe yuwasema. Mimi waniita na nikaona lile jambo halina shida, nikaungana na wao katika hilo. Umeelewa? Akili niseme kichwana ama moyoni mwako itakuwa bora zaidi. Awalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha au adhanun yasma'un fa innaha la ta'mal absar lakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kwa hivyo usitafute mbali maadui zako, angalia makini wako wapi, utawaona. Na haya tukiyazungumza sikia haya sasa jamaa waingiliwa, huyu mtu hatari huyu atakuja kutuharibia watu huku. Lazima tuzungumze hili jambo ama tutapata dhambi. Na alafu hakuna kitu asingiziwa. Haya yote ninayozungumza mimi nishayaona, yazungumze mwenyewe. Mwanzo ya muasasa ya Randi, yeye mwenyewe asema nasikia watu watasema sisi tunaona, lakini tunaona haina shida, kwa hivyo sisi tukaungana na wao. Kwa hivyo usipate shida. Katika watu wanaotumiwa katika kuvunja vunja ule Uislamu kwa itikadi Ibn Arabi as-Sufi na wengineo, huyu mmoja wao. Wallahu almusta'an. Na ndio maana hizi tasrihat anazitoa karibuni ya kusema ana uhibbu al-kuffar, lazima aseme hivyo. Lau kama hayuko hivyo wasingemkubali wale. Nafahamu kitu Allah ashakuwekea wazi katika Qur'an, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wewe fanya utakavyofanya, hawatakuridhia wewe mpaka ufuate mila zao, hapo ndo watakuridhia. Lakini hata ukatanaza kiasi gani, mwanzo unayepata madhara ni wewe ambao dini yako ni ya haki, na yeye hatoridhia mpaka wewe useme sasa mimi ni Myahudi ama mimi ni Mnasara. Hapo sasa itakuwa mambo mazuri, lakini kabla ya hapo hawaridhii, chini ya hapo hawaridhii. Turudi hapa, ilikuwa nimetoka katika nukta ya kuwa tusishangae kuwa hata katika nukta ya pepo na moto pia kuna ahlul bid'ah wanaokhalifu.